Naam, karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa leo ni Januari 25, 2019. Mimi naitwa Ahmed Ally na moja kwa moja tuanze kwa taarifa yetu ambayo inahusiana na michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo kwa michezo miwili kupigwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Wenyeji JKT Tanzania imeshindwa kutamba nyumbani baada ya kulazimishwa suluhu na wakatamiwa wa Manungu Mtibwa Sugar. Baada ya matokeo hayo, Mtibwa Sugar wamefikisha pointi 27 kwenye nafasi ya 10, huku JKT wakifikisha alama 26 kwenye nafasi ya 12.
Tumeendelea kujibadilisha siku hadi siku. Nadhani leo tumesogea hatua moja zaidi mbele, tumepata pointi moja. Nadhani mwendelezo wa kufanya vizuri katika mechi zinazofuata. Hatuko kwenye kipindi kizuri kwa sababu Mtibwa sio nafasi yake ya kuwepo hapo, lakini wachezaji inabidi tujipange upya, tuangalie nini tunakosea, tufanye nini ili tuweze kufanya vizuri katika mechi zinazofuata.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kuanza mechi salama. Ni matokeo mazuri kwa sababu kwenye kupata hakuna kidogo. Nao ni mchezo wao, wamepambana wamepata sare. Tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu.
JKT Tanzania ni moja ya timu ambayo ilipanda ligi na kuja vizuri zaidi, lakini sasa hivi kasi ile imepungua. Kulikoni hasa katika timu yenu kwa sasa?
Amna, huu ni mpira na mpira una nyakati tofauti tofauti, kuna kufanya vizuri afu kuna kuporomoka kidogo. Hii timu ilipita nyakati ngumu kidogo, kwa hiyo hii ni swala la kiufundi, tunamwachia mwalimu atarekebisha nadhani.
Mechi nyingine ambayo imechezwa leo hii ni kati ya Azam FC dhidi ya Biashara, na Azam imetakata bana nyumbani kwao Azam Complex Chamazi kwa ushindi wa magoli 2-1. Magoli ya Azam goli la Biashara likifungwa na Daniel Manyenye, wakati magoli ya Azam yakifungwa na Salum Abubakar na Ramadhani Singano. Na kwa muda huu namwalika tena mchambuzi wetu wa Azam TV Gift Macha. Gift, tumeshuhudia mtanange wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Azam alitanguliwa kwa goli la Daniel Manyenye, baadaye wakarejea mchezoni na kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Unazungumzaje mchezo huu?
Ya, naweza kusema ni ushindi ambao Azam wamestahili kwa sababu waliutafuta kuanzia dakika ya pili walipofungwa, dakika ya tatu wamekuwa na wakicheza, wameipa presha kubwa Biashara, wametengeneza nafasi nyingi, pengine walistahili hata kupata mabao zaidi ya mawili. Tupongeze utulivu ambao wamekuwa nao kwenye kipindi cha pili, kwa sababu kipindi cha kwanza kilimalizika wakiwa nyuma, lakini wamerejea tu wakionyesha kiu ya kutafuta bao la kusawazisha. Salum Abubakari nafasi moja ambayo aliipata kwenye kipindi cha pili akapata goli. Lakini pia uwezo binafsi wa commitment, tunaweza kusema hali ya kujituma ya wachezaji na uwezo binafsi wa Ramadhani Singano umeweza kuibeba timu na kuipa alama tatu. Ni mchezo ambao Azam ilikabiliwa na presha kubwa kwa sababu Biashara walicheza kwa kujiami sana baada ya kupata goli, muda mwingi walikuwepo kwao, lakini hata baada ya wao Azam FC kupata bao la kuongoza, Biashara walibadilika na wakawa wanashambulia na wameipa presha kubwa Azam FC, na hata mpaka mpira unakwenda kwenye dakika za mwisho golikipa Razak Abalora alifanya makosa ambayo nusura mechi imalizike kwa sare.
Biashara kinawashinda nini? Mara kadhaa kwenye mechi kubwa kama hizi Azam, Yanga huwa anatangulia kufunga goli lakini baadaye inawashinda.
Yeah.
Kwenye mechi ya Yanga walifanya hivyo, waliwatangulia Yanga lakini baadaye Yanga wakarudi wakafa wao.
Ni ngumu kuweza kuzuia kwa dakika nyingi. Kwao wanafunga afu wanazuia. Ukishapata goli angalau ucheze utafute la pili wakati unajilinda, lakini angalau unaonyesha ile kiu ya kutafuta bao la pili. Lakini unapokaa golini dakika 40 50 unazuia, kuna namna, kuna mahali ambapo lazima utateleza, pressure inakuwa ni kubwa sana kuhimili. Kama wangekuwa wanapata magoli yao kwenye dakika za 70 80 ingekuwa ni nafuu kidogo, lakini
Takwimu za mchezo Gift ndo zinaonekana hapo. Azam wamefanya mashambulizi mara tatu, mara sita, Biashara mara tatu, lakini kijumla ni kwamba kwenye kila eneo Azam FC walitawala, ikiwemo hali ya kumiliki mpira.
Azam walikuwa bora zaidi. Na ndo nilichokuwa nasema kwamba Biashara walikaa nyuma sana kwenye muda mwingi. Walikuja kuamka baada ya kufungwa bao la pili, na ni kama walikuwa wamechelewa kwa sababu tayari Azam FC walikuwa wamesha ona uzuri wao uko wapi na wakaweza kuwazuia kwenye dakika chache zilizokuwa zimebaki licha ya makosa ya hapa na pale. Lakini ile kujizuia kwao kupokea ile pressure ya Azam FC ilikuwa ni kubwa na wakajikuta wakipoteza mchezo.
Asante sana Gift Macha kwa uchambuzi huo wa mechi ya Azam FC dhidi ya Biashara United. Na muda huu moja kwa moja tuende mapumziko, alafu tukirejea tutakuja kuendelea na Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally. Tumerejea.
Tena kwenye mshike mshike viwanjani, na sasa tukaangalie michuano ya Azam Sports Federation. Mkoani Kilimanjaro, round ya 4 ya michuano ya Azam Sports Federation imeendelea katika viwanja vya ushirika mjini Moshi, huku timu ya Coastal Union kutoka Tanga ikiitoa timu ya Kitayosce ya mkoani Kilimanjaro kwa jumla magoli 2-0. Magoli ya Coastal yamefungwa kunako dakika ya 19 na ya 62 na mshambuliaji Ayubu Lianga. Kwa ushindi huo, Coastal wanapata nafasi ya kusonga mbele katika michuano hiyo. Matokeo mengine ya kombe la shirikisho leo hii, Cosmopolitan wameshindwa kutamba kwenye uwanja wa nyumbani baada ya kutolewa kwa changamoto ya penati 4-3 dhidi ya Dar City. Friends Rangers wakiwa kwenye uwanja wao wa Azam Complex wametupwa nje ya michuano hiyo kwa mikwaju ya penati 4-2 mbele ya African Lyon. Timu za Tanzania Simba Sports na Mbao leo zimeaga michuano ya Super Cup baada ya kutolewa katika nusu fainali ya michuano hiyo inayoshirikisha timu za Kenya na Tanzania. Simba ilikuwa kwanza kuaga michuano hiyo katika mchezo wake dhidi ya Bandari ya Kenya baada ya kufungwa bao 2-1 katika mchezo ulioanza saa 8 mchana uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mbao FC ilikuwa ya pili kuaga mashindano ya nusu fainali uliochezwa uwanjani hapo baada ya kufungwa kwa penati 6-5 na Kariobangi Sharks baada ya kutoka suluhu katika muda wa kawaida. Fainali ya Super Cup itachezwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam ikizikutanisha Bandari ya Kenya na Kariobangi pia ya Kenya. Wadau wa michezo hapa nchini wametakiwa kuiunga mkono kwa hali na mali timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys ili iweze kufanya vizuri katika michuano ya kombe la mataifa Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 AFCON yatakayofanyika hapa nchini kuanzia Aprili mwaka huu. Sports Lady Timzo Kalugira ana taarifa zaidi.
Aprili 14 mwaka huu Tanzania itasimama kisoka, ambapo tunataraji kupokea ugeni mkubwa kutoka katika shirikisho la soka ulimwenguni FIFA, CAF na mataifa 8 ambayo yatakuja hapa Tanzania, ambapo sisi Tanzania tutakuwa ni wenyeji wa mashindano ya AFCON chini ya umri wa miaka 17. Sasa basi tunataka kujua maandalizi yako vipi, lakini pamoja na mikakati kwa ujumla kuelekea katika mashindano haya. Safari yangu hii leo inaanzia makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF, niweze kuzungumza na katibu mkuu ambaye ndio mtendaji mkuu, lakini kisha baadaye tutasikiliza wadau wao wanayapokeaje mashindano haya.
Sasa hivi timu yetu imekuja kambini ikijiandaa kwa mashindano maalum ambayo yatashirikisha mabara mawili kwa maana ya bara la Afrika na bara la Ulaya, mashindano ambayo yanadhaminiwa na CAF kwa msaada mkubwa wa UEFA. Sisi kwa pamoja tutakuwa tunapeperusha bendera ya nchi hii. Ni jambo kubwa kama Watanzania, hata wale ambao sio Watanzania lakini wako ndani ya nchi hii wajisikie fahari kwamba tunakwenda na timu ambayo inahudumiwa kwenye kiwango kikubwa. Lakini kuna Watanzania mmoja mmoja, wapenzi wa mpira wa miguu, michango yao ya hali na mali ni muhimu kipindi hiki. Inaweza ikawa mchango wa fedha, lakini vile vile mchango wa mawazo, na muda wote milango iko wazi kupata mawazo wa Tanzania wote wenye nia njema kuhakikisha kwamba tunafanikiwa.
Katibu, sasa nini ushirikiano wenu baina ya TFF pamoja na serikali kuhakikisha kwamba mnaongea lugha moja? Kama hivyo mnasema kwamba kuna upungufu wa fedha, lakini kwa kushirikiana na serikali mnaweza kufanya kitu kizuri huku tukisikiliza wadau kwa pamoja.
Tumekuwa tunashirikiana na serikali kwa kiwango kikubwa, na unaweza kuona vikao vya mara kwa mara ambavyo vimekuwa naitishwa na waziri mwenye dhamana ya michezo. Mara zote tumekuwa tunapozungumzia masuala ya kuwa hosti, basi tumekuwa tunaunganisha na maandalizi ya vijana wetu wa Serengeti Boys. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu, tumekuwa tunaangalia zile changamoto ambazo zinaweza zikatukuta huko mbeleni na jinsi gani ambavyo tutaenda kuzitatua.
Tanzania shirikeni, tushirikiane wote, wabunge, wananchi, wana michezo wote, ili tuweze kushinda na kuendelea kule mbele, tuwasaidie vijana wetu waweze kuchukua kombe katika ardhi ya nchi yetu.
Mimi Mohamed Abdulaziz, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa TFF, nashiriki katika kuhakikisha timu yetu, nchi yetu inafanya vizuri. Mimi nashiriki.
Tumeisikia mikakati ya TFF pamoja na maoni ya wadau. Mimi na wewe tunashiriki vipi sasa katika kuhakikisha vijana wetu wa Serengeti wanafika katika kombe la dunia? Unadhani unafanyaje? Wezesha kwa lolote katika wakati huu wa maandalizi. Langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Asante sana timu za Kalogira, tutawezesha ili timu iweze kufanya vizuri. Wakili wa mdau wa soka Mike Wambura ambaye amefungiwa maisha na shirikisho la soka la kimataifa FIFA kutojihusisha na soka, Emmanuel Muga amesema TFF ilikosea kwa kupeleka FIFA taarifa ya kufungiwa mteja wake badala ya kupeleka utenguzi wa kifungo hicho iliyotolewa na mahakama.
Kimsingi barua hii sio kukazia hukumu, ila ni ya kufanya hukumu itambulike dunia nzima. Kwa hiyo FIFA wameandika barua kuandikia TFF kwamba ile adhabu ya kamati ya maadili ya rufaa mlioitoa tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2018 tumekubali kwamba itumike dunia nzima. Kwa hiyo hiyo barua inasema hivyo. Sasa imefikaje huko? Ni kwamba TFF waliwaandikia FIFA wakaambatanisha hiyo hukumu, wakawaomba, kwa sababu kanuni ya 136 ya kanuni za nidhamu za FIFA zinasema kwamba shirikisho au mwanachama akimfungia mtu wake, basi huyo huyo mwanachama aiombe FIFA kwamba tumemfungia mtu, kwa hiyo basi tunaomba hiki kifungo chetu hiki kisambazwe kwamba kiweze kutambulika dunia nzima. Kwa hiyo TFF imekosea kupeleka uamuzi ambao haupo kisheria, ikaupeleka FIFA kwamba tunaomba sasa utekelezwe dunia nzima. Uamuzi gani? Kwa hiyo hiyo wamefanyaje? Wamepotosha FIFA. Na FIFA wakafanya maamuzi bila kujua. Kwenye lugha ya sheria wanasema per incuriam, kwamba maamuzi yanafanyika lakini anayefanya maamuzi hana taarifa sahihi. Kwa hiyo FIFA wamefanya maamuzi per incuriam.
Mkuu wa TFF Wilfred Kidao amesema FIFA wametaarifiwa kila kitu kilichokuwa kinaendelea hadi mahakamani na uamuzi huo umezingatia mambo mengi ya siku za nyuma.
Hakuna kinachofanyika kwenye mpira wa miguu, kwenye jambo lolote lile, hata la huyo ambaye unataka kumuulizia swali, FIFA asilolijua. Mpaka hukumu za mahakamani FIFA wanazo. Kwa taarifa yako, kuanzia day one wao FIFA, chimbuko la hili jambo, kuna kitu FIFA wanaita Central Review ambao wanaifanya kila mwaka na kuangalia wabadhirifu na watu wote ambao sio waadilifu. Kwa hiyo hili jambo halijaanzia leo, limeanza muda mrefu. Ndio maana kabla hata hajaenda kwenye kamati ya maadili, FIFA tayari wanajua ubadhirifu wa mambo mbalimbali.
Ndo tunafikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, lakini kabla sijaondoka nikwambie kwamba saa 4 kamili uchambuzi unaanza, mechi kati ya Arsenal na Man U, na saa 4 kasoro saa 5 kasoro dakika 5 ni mechi yenyewe ndani ya Azam Sports 2 na Azam Sports HD. Usiku mwema.